Hatua ya tatu ndiyo hii. Roho Mtakatifu ni tusome ile andiko. Nitasoma ile andiko. Luka sura ya 24 mstari wa 49. Luka 24:49. Luka 24:49. Luka 24:49.
Luka 24:49 inasema, natazama nawaleta juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Amen. Hatua ya tatu, Yesu anawaambia wanafunzi wake akiwa anapaa sasa, anawaaga. Anawaambia, nawaletea ahadi ya Baba wapi? Juu yenu. Ndio ile nikawaambia nafasi sasa ile ya tatu ya Roho Mtakatifu, nafasi ya juu. Sema nafasi ya juu. Sema tena nafasi ya juu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kuja wapi? Juu yako. Hiyo ndio hatua ya tatu. Soma tena Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8.
Matendo ya Mitume mstari wa 1:8 inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
1:8. Amen. Hatua hii ya tatu ni Roho Mtakatifu kuja juu. Sema juu. Juu ya nani? Juu yangu. Ndio ile siku ya Pentekoste. Hata ilipofika siku ya Pentekoste, hebu soma Matendo ya Mitume 2, nenda ile mstari wa 2, hiyo hatua ya tatu sasa.
Neno la Mungu linasema, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Kukatokea, endelea mstari wa 3.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
4.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Amen. Hiyo ilikuwa ni hatua ya ngapi? Ya tatu. Roho Mtakatifu kuja wapi? Juu. Kwa hiyo basi, tukianza ile hatua ya kwanza, kuna wengine Roho Mtakatifu hapa wanamsikia akiwa nje. Kuna wengine Roho Mtakatifu hapa akiwa nje wanamsikia kwa namna gani? How do they detect his presence? Namna gani wanaweza kugundua uwepo wake? Kushuhudia juu ya dhambi. Tayari Roho Mtakatifu yuko nje. Kwa hiyo huyo ni mtu ameingia kanisani na ana dhambi. Akiingia hapa anashuhudia habari ya dhambi, haki na hukumu. Hatua ya pili, wanamsikia Roho Mtakatifu akiwa wapi? Namna gani wanajua yuko ndani yao? Uvumilivu, upendo, amani, upole, utu wema, uaminifu, kiasi. Hayo unayasikia. Kuna wengine, kwa hiyo hao wataujua uwepo wa Roho Mtakatifu wapi? Ndani yao, kwamba Roho Mtakatifu yupo, wanamsikia yupo akiwa wapi? Ndani yao, sio kwa mchungaji, sio kwenye madhabahu au kwenye vyombo au kiongozi, akiwa wapi? Ndani yao. Na wengine wanamsikia Roho Mtakatifu akiwa wapi? Juu yao, kwa ishara ya kunena kwa lugha. Makofi kwa Yesu Kristo.
Anashughulika na wewe ndani yako, kutengeneza madhabahu, kuweka misingi, ili aweke misingi, aweke madhabahu yake. Madhabahu inajengwa kwa upendo ndani, madhabahu inajengwa ndani kwa amani, madhabahu inajengwa ndani kwa uvumilivu. Wote waliomtumikia Mungu walivumilia. Musa alivumilia. Yesu mwenyewe mfalme wa wafalme alivumilia msalabani. Kwa hiyo madhabahu ya Roho Mtakatifu ina misingi, inajengwa kwa uvumilivu ndani. Kwa hiyo hata tunapoanza kujenga nyumba, tunachimba chini kwanza kuweka msingi, ndipo tunaenda wapi? Juu. Kwa hiyo akitengeneza ndani furaha, amani, anataka uwe na furaha wakati kuna chakula wala hakuna chakula, wewe unakuwa na furaha ya Bwana. Haleluya. Anatengeneza hiyo ni misingi ndani ya moyo wa mtu. Akishamaliza kujenga msingi, ndio anaenda wapi? Juu, kupiga paa sasa, kupaua. Ndio hatua ya ngapi? Ya tatu. Kwa hatua ya pili ya Roho Mtakatifu kuingia ndani, kabla hujaanza rabo shaka raba shaka, lazima kwanza ahakikishe ndani kuna upendo. Ndio maana akasema ukisema raba baba shaka, kama ndani hamna upendo ni bure, ni paa lisilo na msingi ndani. Utanena kwa lugha hapa, ukitoka hapa unaenda kule nje unaanza kusengenya watu. Ndio maana yake nini? Shaba iliayo na upatu uvumao. Kwa hiyo atatoka, atakuja juu yako akitokea ndani yako. Haleluya, haleluya. Atakuja juu yako baada ya kukamilisha misingi ndani yako. Msingi uko wapi? Uko hapa, sio kwenye lugha. Makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Unamtaka Roho Mtakatifu? Unataka kumuelewa? Kwa hiyo upendo ukikomaa ndani, ndipo sasa anakuja wapi? Juu. Sasa ile hatua ya pili nikasema kwa ajili yako, lakini akishakuja juu sasa, akishaweka misingi vizuri, akaja juu yako, ile hatua ya tatu sio kwa ajili yako. Ndio maana anasema mtapokea nguvu akishakuachilia juu yangu, juu yenu Roho Mtakatifu, halafu mtafanyaje? Mtakuwa mashahidi wangu. Mnaenda wapi? Yerusalemu. Kwa hatua ya tatu ya Roho Mtakatifu kuja juu yako ni kwa ajili ya wengine, sio kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hatuneni kwa lugha kwa ajili yetu. Yesu mwenyewe aliposema Roho wa Bwana yu juu yangu, akasema kwa nini Roho wa Bwana amekuja juu yake? Kuhubiri maskini habari njema, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, kuwafungua waliofungwa. Ina maana hizo ni kazi kwa ajili ya watu. Unataka kunena kwa lugha? Uko tayari kufanya kazi kwa ajili ya watu wengine? Kama unamtaka Roho Mtakatifu kwa ajili yako, unatakiwa udili na dhambi tu ili aendelee kutengeneza misingi ndani yako. Unatamani kunena kwa lugha, wakati huo unafurahia mwenzio akipatwa na mabaya. Atanena huyu mtu au hatanena? Kinachozuia asinene ni nini? Misingi. Mtoto anaenda shule, anasoma masomo 7 darasani, si ndio? Akimaliza anafanya mtihani, alafu anapewa cheti. Roho Mtakatifu anakuingiza kwenye madarasa, unakaa kwenye madarasa yake, inaitwa shule ya msingi. Tunasema hivi, sawa? Ina maana misingi ndipo inapotengenezwa. Akimaliza anafanya mtihani, Ndipo anaanza, ana Roho Mtakatifu anakuja juu yake, amegraduate, amehitimu kuingia kwenye soko la ajira kwa ajili ya kutumikia wananchi, kutumikia taifa. Kwa hiyo kama unamtaka Roho Mtakatifu kwa level ile ya juu, lazima uhakikishe umekaa darasani. Umekaa darasani. Anasema hivi, atawaongoza, atawafundisha. Yaani unakaa darasani kabla ya kufaulu au unakaa darasani ili ufaulu? Unafaulu kwanza ndio unakaa darasani, au unakaa darasani kwanza ndio unafanya mtihani? Ndio unafanya mtihani. Sasa Pentecost ni graduation. Pentecost kujaa na kufurika ni graduation. Ana graduate ambaye amekaa wapi? Amesoma nini? Upendo, furaha, amani, uvumilivu, uaminifu, upole, kiasi. Niangalie. Ndio maana nikasema kujaa Roho Mtakatifu ni rahisi sana. Hauhitaji mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mmoja huko tunakotoka huko Kigamboni, nilifundisha Roho Mtakatifu, nikafundisha Roho Mtakatifu, nikaombea, nikaombea, nikaombea kila siku, hakunena kwa lugha. Siku akawa amekaa mwenyewe anasoma notes ambazo alikuwa anajiandikia kama anavyoandika hapa Blessing. Wakati anasoma notes akiwa nyumbani kwake, Roho Mtakatifu akashuka juu yake, akaanza kunena kwa lugha. Haleluya! Haleluya! Kwa hiyo ukitembea katika upendo, kwa hiyo somo la upendo ni somo la Roho Mtakatifu, maana ni misingi, linamweka mtu katika msingi na kumweka tayari kwa ajili ya ubatizo au ujazo au graduation ya Roho Mtakatifu na kumwandaa kwa ajili ya watu. Yesu akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenituma kuhubiri, kutangaza mwaka wa Bwana, kufungua waliofungwa kwa ajili ya watu wengine. Ndio Roho Mtakatifu anakuja juu yako. Kwa hiyo lazima uwe na moyo na upendo kwa ajili ya nani? Ya watu. Lazima uwapende watu. Lazima uwajali watu. Kwa sababu Roho Mtakatifu atakupa hiyo zawadi kwa kuwa unawapenda watu. Kwa hiyo atakuweka, na akishakuja juu yako ndipo zinakuja karama, zinakuja karama, vinakuja vipawa. Karama, matendo ya miujiza yanakuja juu yako. Anaanza kujidhihirisha kwa matendo ya miujiza. Ukishakuja juu yako, ina maana tayari misingi ndani imeimarika. Anakupa karama ya matendo ya miujiza kwa sababu anajua hata ukifufua mfu bado utabaki kuwa mwaminifu. Kwa sababu anajua hata vilema ukitembea bado utakuwa mpole. Mabega hayatakwenda juu na kutoa utukufu. Anajua hata miujiza ikitokea namna gani bado utakuwa na kiasi na utakuwa mwaminifu na utanyenyekea. Na karama zimejengwa juu ya misingi ya upendo, furaha. Hizo ndio pillars, nguzo za madhabahu ambazo karama inakaa juu yake. Unataka Bwana akupe karama, maana level ya kunena kwa lugha na ishara ya kunena kwa lugha ni level ya tatu, ambao unaenda kubeba karama na vipawa, unaanza kutabiri. Unakuta watu kanisa la leo linapata shida sana. Wanasema ndio ametabiri, lakini mbona maisha yake hayaeleweki? Mbona hana upendo? Mbona sio mtu wa amani? Yaani ni mtu wa magomvi tu, magomvi, masengenyo, alafu Jumapili anakuja kutabiri. Ni hivi wana wa Mungu. Akitabiri mtu hapa asema Bwana, hiyo asema Bwana tunaiandika, alafu tunamsubiri Jumatatu tuone upendo, tuone furaha, tuone uvumilivu, tuone upole, tuone kiasi. Tunaangalia misingi huku iliyosema asema Bwana, tunaiangalia misingi.
Tukishaangalia misingi ndipo tunarudi sasa kwenye ile aliyo asema Bwana aliyoisema, tuithibitishe kwanza. Makofi kwa Yesu. Hakuna cha asema Bwana kama hakuna upendo. Yaani akisema asema Bwana au tunaangalia ndani yake hakuna tulisema sifa ya kwanza anaitwa Roho Mtakatifu. Kwa nini jana tulijifunza? Kwa sababu ni msafi mpaka usafi umekuwa sehemu ya jina lake. Ameokoka mpaka uokovu umekuwa sehemu ya jina lake. Ameokoka mpaka anaitwa nani? Majina waliokoka wanaitwa nani huko mtaani? Mlokole, au wanaweza kukuita nani lingine? Nani? Nani? Mtumishi. Wewe unaitwa Blessing lakini unaweza kukuita mtumishi, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu umeokoka mpaka wokovu umekuwa sehemu ya jina lako. Roho Mtakatifu ni mtakatifu mpaka utakatifu umekuwa sehemu ya jina lake. Ndio maana anaitwa Roho Mtakatifu. Kwa maana ni mtakatifu mpaka utakatifu umekuwa sehemu ya jina lake. Kwa maana kwamba sifa yake ya kwanza Roho Mtakatifu ni usafi. Hiyo ndio sifa ya kwanza. Ndio maana akifika kwenye kiti cha moyo wako lazima afanye hivi kwanza, akague hichi kiti kina vumbi hiki. Kama kina vumbi anakuambia kichafu, safisha dhambi, itakase.
Amen. Amina.
Kwa hiyo tukiona kwamba huyu mtu ananena kwa lugha, ananena kwa lugha, tunataka tuangalie misingi imo. Kama misingi haimo, tunamrudisha wapi? Akae darasani.
Amina.
Anatakiwa akae wapi? Darasani. Afundishwe chini ya mchungaji, afundishwe neno.
Amina.
Afundishwe nini? Neno, kama hivi anavyojifunza. Na kingine niseme asante Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndani ya muumini hawezi kuwa zaidi ya Roho Mtakatifu ndani ya mchungaji. Roho Mtakatifu ndani ya mzee wa kanisa hawezi kuwa zaidi ya Roho Mtakatifu ndani ya mchungaji. Kwenye madhabahu hii nani andiko likasema mtumwa si mkuu kuliko bwana wake. Anayetuma ni mkuu kuliko aliyetumwa. Kwa anayetuma ndio mkuu. Kwenye madhabahu hii nani anatuma wengine? Mchungaji ndio anatuma au mchungaji anatumwa? Ina maana mchungaji ndiye mkuu, sio? Ndio anayetuma, sio? Hatumtumi yeye, ndio anatutuma sisi, sio? Hata mimi hapa niko, hii madhabahu si ya kwangu, ni ya kwake.
Amen.
Yeye ndio wakili wa madhabahu hii, mwangalizi wa madhabahu hii.
Amina. Amen.
Kwa hiyo anaweza kunituma. Anaweza kunituma kwa sababu nikiwa hapa niko chini ya mamlaka ya kuhani wa madhabahu hii.
Amen.
Hakuna asema Bwana ambayo inaweza kwenda kumtuma, kumwamuru, kumshurutisha mchungaji, haipo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo nazungumza kwenye habari ya mamlaka, sema mamlaka.
Mamlaka.
Maana kuna nguvu, hakuna nguvu bila mamlaka. Kuna nguvu ambayo inaenda pamoja na nini? Mamlaka. Ndio maana rais akisimama hapa ana mkuu wa jeshi, ana mkuu wa polisi. Mamlaka polisi, jeshi ni nguvu. Anasimama hapo katikati, nguvu na mamlaka. Kwa hiyo hata kama Bwana akikupa karama na vipawa vya namna gani, ili tuthibitishe hiyo karama yako na kipawa ambacho Mungu amekupa kimekaa kwenye mstari, lazima kiwe chini ya mamlaka ya kuhani wa madhabahu hii. Maana upendo huvumilia, upendo tunda la Roho.
Tii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana vijana wengi wanapokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anawapa karama, anawapa vipawa, wanajiona tena wako zaidi ya mchungaji, kwa sababu yeye ana sauti kama ilivyo tulivyojifunza jana, akishika maiki anaunguruma kuliko mchungaji. Haikufanyi hiyo kuwa juu ya mamlaka ya mchungaji.
Amen.
Hata kama ukianza kunena kwa lugha, unaweza kunena masaa 24. Mchungaji akanena kwa lugha dakika 10, haikufanyi hiyo kuwa juu ya mchungaji.
Amen.
Ili tuweze, unajua kule jeshini kuna watu wanaitwa makomando. Unajua makomando tunaonaga kwenye TV eh? Wanatumisha namna hiyo, inachukuliwa nondo inapigwa hapa mgongoni mpaka nondo inapinda. Hata kama rais hawezi hata kukunja nondo, hata kukunja pini. Wale makomando wanachukua nondo wanazikunja, watu wanashangilia. Hata kama rais hawezi kukunja njiti ya kibiriti, bado huyu komando aliyekunja nondo akifika kwa rais anafanya nini? Hiyo inaitwa nini? Mamlaka. Kama Bwana amekusudia na wewe mchungaji, basi nyenyekea. Wakati wako utakapofika, atakutoa, atakupeleka na wewe ukasimamie madhabahu, atakupa madhabahu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna asema Bwana zinazomwamuru mchungaji. Hakuna asema Bwana zinazomkomandi mchungaji. Asema Bwana zote lazima zinyenyekee chini ya mchungaji. Haleluya. Na haya tunayapata kwenye ile level, hatua ya pili ya Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya mtu. Maana ile hatua ya pili baada ya kutubu tu anaingia, ndio anaanza kushughulikia ndani yako. Anaanza kushughulika ndani ili akija kuweka karama usije ukakalia watu vichwani, ukatembea juu ya vichwa vya watu. Ile hatua ya pili akiingia ndani, ndio anashughulika na upendo, uvumilivu, utu wema, aweke unyenyekevu, aweke upole, aweke kiasi, ili kwamba atakapokuja juu yako na kupanda karama na vipawa, akutume nenda kule, unafanya vitu, unafungua watu, usije ukashindwa kunyenyekea mamlaka iliyokuwa juu yako.
Amen.
Nani anampenda Roho Mtakatifu?
Amen.
Nani anamhitaji Roho Mtakatifu?
Amina.
Nani anamhitaji Roho Mtakatifu?
Amen.
Nani anajua Roho Mtakatifu yuko hapa?
Amina.
Kweli?
Amen.
Kweli? Inua mkono wako juu hivyo, usishushe.
Amen.
Asante Yesu. Kwa nini unajua uko wapi? Kwa nini unajua yuko hapa? Niambie, kwa nini nataka nisikie? Kwa nini unasema yuko hapa? Kwa nini unasema yuko hapa?
Sababu na amani
Unasikia amani wapi?
moyoni mwangu.
Moyoni mwangu kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni. Mwingine nani? Nani anasema yuko hapa? Kwa nini unasema yuko hapa? Kwa nini? Unasikia nini? Unasikia nini? Na unasikia amani moyoni. Kwa nini yuko hapa?
Nasikia utulivu.
Unasikia utulivu moyoni, amani. Yuko hapa kweli? Mwambie Roho Mtakatifu. Sema, sema Roho Mtakatifu. Ongeza sauti, sema Roho Mtakatifu. Najua uko hapa, na ishara hii ndio uhakika wangu kwamba uko hapa, kwamba unasikia nini? Amwambie. Ongeza sauti, nasikia moyoni mwangu. Nani mwingine anasikia yuko? Aniambie, atuambie. Kwa Yesu, angalia mwenzako, unamsikia akiwepo akiwa ndani, sio moyo, ndani ya moyo wa mwenzio, ndani ya moyo wako. Nani mwingine anasema yuko hapa? Atuambie. Oh, yeah.
Yu nami moyoni mwangu tangu siku ile aliponijia. Tusimame. Akae moyoni mwangu, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu, amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu. Haleluya, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Njoo hapa, sogea, piga hatua, sogea hapa mbele. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Ongeza kinanda kidogo, piga huo wimbo, unapiga huo wimbo. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Huu ni wakati ambao Bwana analiandaa kanisa lake. Bwana anaiandaa madhabahu yake. Bwana anaiandaa madhabahu yake. Bwana anaiandaa madhabahu yake. Bwana anaandaa ufalme wake. Bwana anakuandaa ili apande karama na vipawa ndani yako. Huu ni wakati ambao Bwana anataka akutumie. Ni wakati ambao Bwana anataka akutumie. Uko tayari kutumiwa na Bwana? Uko tayari Bwana akutumie? Uko tayari Bwana akutumie? Si uchukue maiki uabudu. Nataka I need a worship. Bwana akutumie. Bwana.